Katika kufahamu kila jambo na wakati wake, na kazi ya Mungu haina makosa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Lulu Diva Divana ameweza kushare baadhi ya vitu ama kurudisha fadhila kwa watu wote ambao walikuwepo naye kupitia kipindi kigumu. Kama inavyofahamika, Lulu Diva alipata kupatwa na msiba, kufiwa ama kutowekwa na mzazi wake ambaye alikuwa anaishi naye. Kupitia ukurasa wake ameandika hivi: leo ni siku ya pili sasa tangu kumaliza 40 ya msiba wa mama yangu. Nikaona haitokuwa busara kama sitochukua nafasi hii kutoa neno la shukurani kutoka kwa moyo wangu. Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa herufi kubwa kwa watu wote waliokuwa na mimi katika kipindi hiki kigumu. Upendo mlionionyesha ni mkubwa mno, nikiri sikutegemea. Na niseme tu namshukuru Mungu kwa herufi kubwa sana kwa ajili yenu. Mmenifariji sana. Hivi ni kwa kila mmoja aliyojitokeza juu yangu na hali kwa hali na mali, wasanii wenzangu, viongozi mbalimbali, vyombo vya habari, wadau tofauti tofauti, mashabiki zangu, ndugu jamaa na marafiki na Watanzania wote kwa ujumla walioguswa kwa ujumla kwa kuja kuniona na kunipigia simu, kwa kusafiri pamoja na mimi, pia wengine kwa kuposti picha kwa ajili ya kutoa faraja kwa namna yoyote ile. Kutoka moyoni mwangu kabisa na washukuru sana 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 wote, na ninaamini huku akiweka emoji ya shukurani. Lakini pia kwa makampuni yote nilofanya nayo kazi, na washukuru sana kwa uvumilivu wenu kwangu kwa muda wote wa maombolezo. Najua nina majukumu ya kikazi na vitu vingi, hata kuposti kimikataba, lakini mlinipa muda. Niseme tu sina neno la kusema juu yenu zaidi ya kushukuru kwa utu mlionionyesha. Nikiwa kama mtoto pekee wa mama yangu, ukaribu wetu haukuwa wa kawaida, lakini nimeondokewa kwa herufi kubwa. Akiandika kwa majonzi na kuendelea kusema hivi: kwangu hili ni pigo zito na kiubinadamu maumivu yake hayaelezeki, lakini pamoja na yote Mungu ameandika neno hilo kwa herufi kubwa, ametuagiza tumshukuru kwa nyakati zote. Hivyo namshukuru kwa kila jambo na sina complain yoyote juu ya kazi yake. Yeye ndiye aliyetoa na yeye ndiye aliyetwaa. Kuendelea kukaa ndani sio kitu ambacho hata mama yangu angekipenda maishani mwake. Lazima maisha yaendelee, ukizingatia nina kazi na watu wengi ambao wamenipa muda wa kutosha. Kuna mengi binafsi yako mbele yangu. Kwa sasa mama hayupo, lakini Mungu yupo. Yeye aliyochukua ndiye anajua namna gani atanifariji. Niwashukuru tena nyote kwa mara nyingine kwa upendo na kushirikiana na ushirikiano wenu mkubwa. Mungu awabariki sana na namna mlivyonisaidia na akawaguse kama mlivyonigusa. Asanteni sana. Ameandika maneno hayo na kumalizia kuandika hivi: pumzika kwa amani kipenzi changu, forever in my heart mama, na kuandika alama ya ua jekundu kama ishara ya upendo. Mboni yangu inatiririka na machozi. Kupitia ukurasa wake tunaona baadhi ya video zikiendelea kutembea na kuonesha hali ya majonzi aliyokuwepo nayo. Amejaribu kuweza kushare huzuni ambayo ama hali anayoipitia kwa hivi sasa. Miongoni mwa watu walijaribu kumtafuta Lulu Diva na kujua ukaribu wake na kujua nini hasa sasa hivi anashughulika nacho, kwa maana baada tu ya kuondokewa na mama yake amekuwa amejiweka kando ama hajajiweka karibu sana na mitandao ya kijamii. Vile vile amesimama kwa muda mfupi kuendelea kufanya harakati zake za sanaa, lakini kwa upande huu ametoa ujumbe na kuwashukuru watu wote waliokuwa pamoja naye kipindi hicho chote kigumu, na kusema ya kwamba hataweza kuendelea kukaa ndani kwa maana kazi yake Mungu imeshatendeka na hana lolote la kulaumu. Cha msingi, kwa maana Mungu ndiye aliyemleta duniani, anaamini mpaka sasa yupo na yeye. Toa maoni yako, shusha komenti yako.
Na ushukuriwe wewe ambaye ulishiriki kwa aina yoyote katika hali ya kumfariji Lulu Diva. Hiyo ndiyo share yake kupitia mtandao wa kijamii. My name is Boniface Mwapwele. Follow me on IG, I follow you back. Don't forget to subscribe na kucomment channel YouTube BinaTv.